Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Al Mubajjal TV. Tuko katika kongamano la kimataifa, kongamano la Afrika Mashariki, kongamano la kidawa lililoandaliwa vyema kabisa na kamati ya dawa ya Afrika Mashariki ikishirikiana na taasisi ya Ansar Muslim Youth Center. Haya ndiyo ambayo yanaendelea mara baada ya kufunguliwa kongamano kwa Qur'ani tukufu. Alifata Fadilatu Sheikh Salum Abdurrahim Barahiani, mudir markaz kuu, akiwa yeye ni mwenyeji lakini pia ni katika uandaji wa kongamano hili, akaweza kulifungua vyema kabisa kama ambavyo umeweza kufuatilia. Lakini pia baada ya hapo tuliweza kuweza kumsikiliza kiongozi wa taasisi ya Islamic Foundation Al-Akhi Arif Nahdi, naye akaweza kuongea kama ambavyo umeweza kumsikia mtazamaji. Lakini mara baada ya hapo imefata mada muhimu, mada ya tauhidi, mada ambayo imeweza kutolewa na Fadilatu Sheikh Ibrahim Kebanja kutokea nchini Uganda kama ambavyo umeweza kufuatilia. Haya ndiyo ambayo yanaendelea, na wakati huu ni wakati mzuri kweli kweli, watu wakijiandaa kwa ibada ya salatu al-Maghrib. Twende moja kwa moja tukaungane na baadhi ya wale ambao wapo katika viwanja hivi, waweza kutuambia ni katika yapi ambao wameweza kuyachukua, ikiwa ni siku ya mwanzo ya kongamano hili la Afrika ya Mashariki, kongamano la kidawa lililoandaliwa vyema kabisa kutoka maeneo mbalimbali, watu wameweza kuhudhuria katika eneo hili. Niko nao hapa baadhi ya ndugu zetu ambao tutaweza kuwasikia wanatokea wapi. Alakhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema kabisa, mambo mazuri.
Kheri. Alhamdulillah.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Ayub bin Bakari bin Mabewa. Bakari bin Mabewa.
Ayub Bakari bin Mabewa, kutokea wapi?
Nimetokea Handeni.
Kutokea Handeni. Mashaallah. Nini kimekushawishi mpaka uweze kuhudhuria katika makongamano haya?
Kitu kikubwa tu kilichonishawishi ni kwamba ni katika kule kutaka kujifunza zaidi katika mambo ya imani katika Uislamu, sababu kidogo Uislamu tulirudi nyuma sana kutokana na dawati zilikuwa hamna. Ila sasa kuja kwa haya makongamano kwa hizi taasisi kidogo imeleta kama msisimko fulani hivi katika kuipeleka mbele dini. Na
Mashaallah. Habari hizi ulizipata wapi?
habari hizi nilizipatia kule kule kwenye markazi yetu ya jimbo. Nilipata taarifa kwamba kutakuwepo na kongamano la kimataifa Afrika Mashariki ambayo atahudhuria mashehe mbalimbali kutoka ndani ya Afrika Mashariki.
Ndio. Leo ni siku ya mwanzo. Ni kipi ambacho umefaidika mpaka wakati huu katika kongamano hili?
Kitu ambacho kidogo nimefaidika nacho kwanza ni ule mkusanyiko ule wa ndugu zetu katika imani kukusanyika sehemu moja kutoka maeneo mbalimbali, na hasa wageni wetu waliotoka nje ya nchi, na halafu pia hata madai wetu wanavyolingania kwa lugha mbalimbali na kuzitafsiri.
Ndio. Ndio. Mashaallah. Unamwambiaje yule ambaye pengine yuko karibu na maeneo haya na ikiwa ni siku ya mwanzo, kuna ya pili, kuna ya tatu vile vile, unamwambiaje anayekutazama?
Mimi nani yangu ni kwamba ningewaomba wafike, sababu atakapofika ina maana kwamba atapata mengi sana kufaidika katika Uislamu.
Mashaallah.
Kulikoni kukaa, ina maana kuwatapita na mambo mengi.
Umesema unaitwa
Mimi naitwa Ayubu Abubakari bin Mabewa kutoka Handeni.
Shukran sana Alhabib.
Alhamdulillah, jazakallahu khair.
Asante sana. Umeweza kuona ni ndugu zetu hawa kutokea maeneo ya Handeni wakiwa wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia kongamano hili, lakini kujipatia mengi ambayo yanaendelea kujiri katika eneo hili. Tumsikilize na huyu mwingine. Al-akhi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa, mambo mazuri.
Kwema shehe wangu. Alhamdulillah.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Bakari Mgonja.
Mashallah, Ali Abubakar.
Mgonja mwisho.
Kuna mgonjwa mwisho.
Mgonja mwisho. Nao.
Mashallah, Ali Abubakar Mgonja kutokea Handeni pia.
Nao. Hapana, kutokea Mkinga.
Kutokea Mkinga.
Nao, Maramba, sasa Posha ndani.
Mashallah, kutokea Maramba ndani huko.
Posha karibu na Korogwe. Nao.
Mashallah, umefika kwenye kongamano hili.
Ndio.
Yale uliyotarajia ikiwa ni siku ya mwanzo umeyapata?
Nao nimepata. Nimepata.
Hebu tuambie ni katika faida gani ambazo umeweza kuzipata ikiwa leo ni siku ya kwanza?
Kwanza kabisa nimeona kwamba kuna swala la umuhimu wa amani inatangaziwa hapa, inazungumzwa, ambayo ni jambo la msingi sana.
Mashallah.
La pili kwamba tunajumuika watu wa nchi mbalimbali hapa, tumefahamiana kama Waislamu, kama vile anavyozungumza kwamba watu wote Waislamu wote ni ndugu. Hilo limethibitisha kwa leo hapa inshallah.
Mashallah.
Naam.
Unamwambiaje anakutazama kupitia Al-Mubajjal TV?
Ambaye anamtazama, naam, ambaye anamtazama namwambia hudhurie, siku bado ziko nyingi, kuna mbili ziko mbele hapa, hudhuria naye afaidike inshallah.
Mashallah. Al-Akhi Ali Abubakar, asante, barakallahu fik.
Abubakar Mgonja. Naam, inshallah.
Asante sana, shukran.
Khairi khairi inshallah.
Ni ndugu yetu huyo kutoka Mkinga, naye pia kama ambavyo umeweza kumsikia akiwa ameweza kuhudhuria vyema, anaweza kuongea mengi katika eneo hili. Bado tunakuletea yale ambayo yanaendelea kujiri.
Mubajjal TV.
Mtazamaji ambaye unatuangalia, Al-Akhi
Jundub.
Abu Jundub ndiye ambaye tuko naye kama ambavyo umeweza kumsikia akiwa amefungua kongamano hili kwa kusoma Qur'ani tukufu. Allah kulipe kila la kheri.
Shukran, amin ya rabbal alamin.
Mashaallah. Mtazamaji unamwambiaje kuhusiana na kongamano hili ambalo limeweza kukusanya watu kutoka maeneo mbalimbali? Karibu.
Naam, mtazamaji namwambia aendelee kutufuatilia na aendelee kufuatilia kwa ukaribu kongamano hili kwa kupata faida kubwa ya kujua dini yake. Naam.
Umetokea wapi? Morogoro au wapi?
Mimi nimetokea Morogoro.
Ah, mashaallah. Kilichokuleta ni kongamano.
Kilichonileta ni kongamano. Naam.
Nini atakosa yule ambaye yuko maeneo ya karibu, lakini kwa kutokutilia umuhimu pengine akaacha kushiriki katika vitu kama hivi, atakosa nini?
Kwanza mwanzo namsikitikia sana mtu ambaye atakuwa yani hana hamu ya kushiriki kwa namna moja ama nyingine kuhudhuria katika kongamano hili, ima kwa kusikiliza au kwa kuja uwanjani au kwa kufuatilia kwenye vyombo vya habari, atakuwa amekosa faida kubwa sana za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujua dini ya Kiislamu kwa ujumla. Naam.
Mashallah. Mwisho kabisa, tupe nasaha Muislamu ambaye anakutazama, nasaha zako ungependa kumwambia nini?
Nasaha zangu kama tulivyosikia mashehe hapo walivyotangulia kutuambia kwamba tuwe makini na tuendelee kuidumisha amani ya nchi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Naam.
Shukran sana lahi.
Afwan, shukran pia.
Shukran, barakallahu fik.
Wa
Asante. Mtazamaji ni al-akhi huyo, kama ambavyo umeweza kumsikia, ni msomaji wa Qur'ani, lakini pia ni anajishughulisha katika usomaji na uimbaji wa anashidi kama ambavyo umeweza kumsikia. Tuko hapa katika kongamano hili, tutaendelea kukuletea mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika eneo hili, na endelea kufuatilia Al-Mubajjal TV kwa matukio mbalimbali yanaendelea katika kongamano hili. Mimi sina la ziada kwa sasa, nikitokea hapa katika kongamano hili la kidawa la Afrika Mashariki. Naitwa Al-Mubajjal Ilyas bin Shabani, nyuma ya kamera bin Haji Al-Qadim akishirikiana vyema kabisa na Faqih bin Hassan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.